Moja tuko hapo kwenye TSL TV Online na leo tulitembelea katika mtaa wetu wa Kasenga Avenue nzuri hapa barabarani. Kuna edition ambayo nzuri wanawake wanaipenda sana, sio wanawake tu, mpaka wanaume. Inaleta series nyipya, inaleta kila kitu kipya kipya. Yaani ukikosa movie Uvira nzima hapa kwao huwezi kuikosa, labda ikuwe bado haijatoka. Na leo tumepata bahati ya kutembelea mkurugenzi ambaye anaangalia series za wazungu na wa Africa series. Tunataka kuongea naye mbili tatu, kisha tuende kwa series za wa India. Tutaongea naye mbili tatu ili tujue mafanikio ya kazi zao zinaendelea vipi. Ah, kaka jambo.
Jambo kaka.
Mzima? Mzima?
Nzima kabisa, tunashukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zemex.
Oh, wewe ndio mkurugenzi wa hii kampuni, maana ni kubwa ama
Mkurugenzi ipo.
mkurugenzi ni nani?
Mimi mtumishi simple kabisa.
Oh, asante sana. Tuambie kazi zenu zinaenda vipi hapo?
Tunashukuru Mungu zinaendelea pole pole vizuri. Hivyo yani.
Na tunasikia kuwa hapa kwenu ndio kabisa movie zote zinapatikana. Je, movie za hapa nyumbani zinapatikana hapa?
Ndio ndio zinapatikana.
Na wewe hapa uko kwenye kompyuta tunaona kuna imprimante, kuko kila kitu. Hatujui mnafanya kazi gani huko.
Hapa tunafaa kazi nyingi sana za printer. Yaani tunatoa photo, passport, photo simple, tuna print maaffiche, ainsi de suite.
Okay, tunaweza pata jina ya hii kazi kubwa hapa, makampuni kubwa ambayo iko hapa?
Kampuni inaitwa Edition Dina Rose.
Edition Dina Rose.
Yeah.
Mlikuwa mnalenga nini kuandika hiyo jina la Dina Rose? Maana maalumu kabisa.
Maana maalumu ya Dina Rose. Palikuwa kuna lengo, lakini kutafsiria hiyo lengo kwa saizi sina muda wa kutafsiria.
Mjomba, umeshaniingiza cha kike hivyo nawaza. Awala tusiende mbali.
Okay.
Niambie kakangu. Ili mtu ajifunze hizi kazi inaomba nini? Ama ili mtu afungue hizi kazi inaomba nini kwanza?
Haya, naomba vitu vingi sana. Vingi kabisa.
Na tunaweza pata ugumu na madhuri ya hii kazi.
Ndio, kuna ugumu na kuna mazuri.
Ugumu ni gani?
Ugumu ni pale kwa diski itakupia aiza au kwa suple kupokea wateja hivyo yani.
Na hapa kwenu kabisa mko soup kupokea wateja.
Ndio tuko suple sana.
Mbona tunapata malalamiko sana kusema kwa kuna muda wateja wanafika kwenye hichi kiti chako hiki na wanapata lawama kubwa sana zile za kuwakalia kimya nini, afu ukikuwa unaongea na mademu, maana tunajua nyinyi watu wa edition mnapenda sana mademu kaka yangu.
Sasa wewe ushawahi kusikia kama lawama gani?
Ah, sisi tunasikia tu malawama sana. Unajua sisi ni watangazaji. Na lawama za edition zinatukuta sana. Unawatuambia oh ma bro ambao ma DJ wanafanya hivi wanafanya hivi. Sasa tunashindwa kuelewa, labda na nyinyi ndio tabia zenu au vipi?
Hapana, sisi tuko free.
Mko free.
Yeah.
Yaani mnapokea watu vizuri, mko sawa.
Vizuri sana kabisa.
Tuambie bonus zenu zinakuwaga vipi hapa mwisho wa mwaka, watu wanaenjoy vipi?
Samani
Mwisho wa mwaka watu wanaenjoy vipi?
kivipi yani?
Yaani wateja wenu wanapata bonus gani hapa haswa wakitumika na wewe sana wanapata bonus gani?
Tunaongeza ma serious nusu nusu. Haya.
Kwa pale unapoongeza huwa haukosi kweli ama haupotezi mshahara mkubwa?
Hapana, sipotezi kitu.
Niambie na hapo kwanza unafaidika vipi? Maana hizi series mimi hata YouTube nikiingia na download, wewe unafaidika vipi ndugu yangu?
Yaani ni siri ya kazi.
Ni siri ya kazi.
Yeah.
Yaani unataka kuniambia na mimi nifungue nipate mafanikio mwanangu?
Siri ya kazi.
Kweli eh?
Yeah.
Sawa sawa. Tunataka tupate mbili tatu kuhusu labda ubora wako wa kazi. Na hapa kweli una wateja ambao wanalenga kazi zako na kulenga mafanikio yako.
Yeah.
Una mke?
Wapo? Hapana, sina mtu.
Bosi wako anakugharamia vizuri?
Ndio.
Huwezi tamani kwenda kwa mwingine bosi?
Hapana.
Hata ikifikia wapi?
Hata siku moja siwezi.
Na nyumbani hapa mna treat vipi wasanii wa hapa nyumbani na vile vile wacheza films hapa nyumbani mna treat vipi?
Wote tuna
Isikuwe tu mnaonea wasanii wa nje kuliko wasanii wa hapa.
hapana, wote tunawasupport.
Wote mnawasupport.
Yeah.
Na hapa nyumbani unapenda sanaa kazi gani, sanaa gani unapenda? Maigizo ama movie?
Mimi kama mimi sana.
Sanaa gani sasa?
Yeah.
Sanaa ni nyingi.
Muziki.
Muziki. Na msanii gani ambaye unamshabikia sana?
Gavel.
Gabi. Usije unaambia kuwa hapo unapiga muziki ya Gabi mwanzo asubuhi mpaka jioni.
Hapana.
Ah.
Mimi niko biashara.
Huko biashara. Sawa bro, acha basi tuchonge na mbili tatu na yule brother pale tujue nini atatuambia.
Okay, asante.
Tunajua ni mwenzako wa kazi.
Kabisa.
Tutaongea naye vizuri.
Vizuri sana.
Asante sana. Asante bro. Kiasi yako kama. Bado tuko pale pale kwenye edition Dina Rose.
Tuko naongea na brother mwingine, labda ndio kidogo atatupatia mchongo mzima, maana huku tunaona kwa wanaume tu. Sasa tunaenda kule kwa wakike, wala wanawake wanaopenda series. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Uko vizuri eh? Wewe Muislamu kweli?
Mimi Muislamu wa baba na mama.
Oh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Widi.
William.
Ndio.
Asante sana. Tuambie kazi zako zinaenda vipi hapo kaka yangu?
Ni salama kabisa.
Wanamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unapata ugumu gani sana kwa hapo kazini kwako?
Panakuwa usumbufu wa flash kuharibika, lawama, vya hivyo hivyo tu.
Hivi mimi naona edition kwa kote kuna watoto. Hii ni edition ya watoto ama wakubwa tu?
Na ni ya watu wote tu.
Hivi kuna mtu anaweza kutoka sehemu yoyote ile akakuja na watu watano lakini anakuja kusukumisha mtu mmoja? Hiyo vitu vinawahi kutokea?
Ndio, tena mara mingi.
Na kwa nini wavikaripii wakati watu wengi wanaingia humu, ma responsible wanaingia humu ndani, kwa nini wavikaripii?
Mara mingi tunasemaga me hatupatagi hata solution.
Tuambie, wanatuambia wale wa jamaa ambao wanasukumisha hizi series za Kihindi sana zile za wanawake na hizi season za Tanzania ni maarufu sana kupendwa na wanawake.
Sio wote tu.
Sio wote. Kwenu
Si hatukuwagi na hiyo vitu sana.
na mnatumika masaa mangapi?
Maana kuanzia tu 8h mpaka 21h.
Mpaka 21.
Ndio.
Mnatumika siku ngapi?
Maana kuanzia lundi à dimanche.
Manake labda unahisia vile ama
Maana pana kwa muda ke atutumikagi ile dimanche ya hivi na vitu vya hivi.
furaha ya tosha wewe kuwa DJ wa edition. Unajisikiaga vipi?
Najisikia raha juu ndio edition ya kwanza humu Kasenga.
Kweli?
Ndio.
Kasenga, mbona sisi tulikuwa nadhani ni Uvira nzima.
Tunaweza ongelea kwanza Kasenga kajuu ndio karibu.
Hapo jirani una wale wapinzani wako, maana kazi bila mpinzani hiyo haiendi.
Hapa karibu sioni hata mpinzani
Hawana mpinzani yote. Yaani hapa karibu kwako hakuna edition yoyote ambayo inakusumbua.
Pako lakini haiko hata inaweza kuwa aseme yenye tunapinzana nayo.
Vipi serikali hapa kwetu Kongo inakuendesha vipi?
Inasumbua sana.
Kivipi?
Manake mataxe vya hivyo tu vya mingi mingi.
Na wewe unapambana nayo lakini.
Ndio.
Unajisikiaje kutoa tax ambazo wewe huingizi? Unalipa pesa nyingi lakini wao huziingizi.
Tunajua kama ndio kisheria hicho.
Shauri gani unaweza kutosha kwa watu wengine ambao wale hawalipi zile kodi za serikali, wale ambao wanalenga kufungua hizi kundi zao nyipya nyipya, shauri gani ambazo unaweza kuwapa?
Naweza sema bakuwe tu wanalipa, bakuwe, naweza sema bakuwe wanalipa tu serikali.
Ambao walipa serikali.
Ndio.
Hawana nyingine shauri zaidi hapo?
Sina ingine.
Nini haswa, asante gani ambayo tunaweza ipatia serikali ama shukrani gani ambayo tunaweza ipatia serikali na inakufanyiziaje? Mara leo paf edition yako inalungula. Je, serikali itakusaidia?
Hapa Muvira siaonage kitu.
Ni shukrani gani sasa unaweza ipatia ama unaweza uambia serikali ibadilishe nini? Maana ni vitu vya muhimu sana viko hapa ndani.
Maana kitu tu kenye naweza si serikali ilikuwa inatusaidia kwa hiyo vitu, maanake hivyo vya mataksi kila mara iko kitu sana.
Okay, sawa, asante bro.